Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Comrade Abdulrahman Kinana amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuacha kuwazuia wadau mbalimbali wanaojitokeza kuchangia ujenzi wa miradi ya Chama cha Mapinduzi na kutoa misaada mbalimbali ili kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapiga hatua. Kinana ametoa tamko hilo katika mkutano mkuu maalum wa CCM wa uwasilishaji wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya 2020-2025 kwa kipindi cha Oktoba 2020 hadi Juni 2023, ambapo mkutano huo umefanyika wilayani Kibiti mkoani Pwani.
Nimesikia kuna watu wananyimwa kutoa misaada kwa chama. Nini? Anasema tunakuelewa vibaya. Mwite katibu wa wilaya, katibu atamwarifu mwenyekiti, watakuja kwenye kamati ya siasa, utatoa fedha zako kwenye kamati ya siasa, basi kamati ya siasa itaamua matumizi. Lakini sisi mtu anataka kuja kuchangia chama chetu, nasema hapana. Nini? Hofu. Hofu. Hapana.
Katika mkutano huo, mjumbe wa kamati ya siasa mkoani Pwani Alhaji Musa Mansuri amechangia kiasi cha pesa taslimu shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilayani Kibiti.
Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi aliyoifanya kusimamia ilani yetu. Anasimamia ilani yetu kwa vitendo. Tunahitaji viongozi kama hawa ambao wanaandika maandishi yao kwa wino wa dhahabu. Hawaandiki maandishi yao kwa wino wa penseli. Penseli unaweza ukaandika ukafuta, wino wa dhahabu huwa unahifadhiwa. Chama chetu kinahitaji viongozi kama hawa, wanafanya vitu kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, ndugu yangu, mimi kwa nafasi niliyokuwa nayo na kuchangia milioni 10, nimeona jambo uliolifanya. Chama kitajengwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Asante baba, asante, asante.
Chama kitajengwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Asante baba, asante, asante.
Pamoja na kueleza mazuri ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pia mbunge wa jimbo la Kibiti Mheshimiwa Twaha Mpembenwe ameeleza changamoto zinazowakabili wakazi wa Kibiti ikiwemo barabara ya Bungu Nyamisati pamoja na migogoro ya wakulima na wafugaji inayoendelea katika wilaya ya Kibiti.
Barabara hii inatunyima raha watu wa jimbo la Kibiti. Barabara hii inatunyima raha watu wa kutoka Mafia, kwa sababu barabara hii inatumika vile vile na watu wa Mafia. Kero kubwa nyingine ambayo tunakuomba baba yetu hii uichukue, mbali tu ya kumshika sikio Mheshimiwa Rais, lakini vile vile itoshe kusema katika vile vikao vya hali ya juu vinavyokaliwa vya Chama cha Mapinduzi, tunakuomba sana, tuna kero kubwa ya wafugaji na wakulima.
Miaka 5 iliyopita, zaidi ya 5 mpaka 6, masuala zima ya wafanyakazi, tunao watoto wetu, mnao watoto wenu, vijana wenu wako kwenye ajira mbalimbali, wako kwenye makampuni mbalimbali, lakini tuliona jinsi ambavyo ilikaa muda mrefu wakilalamika, ukiomba hela pesa wanakuambia mama, sijalipwa mishahara na malimbikizo. Mama Samia ambaye anagusa engo zote za Watanzania ameingia madarakani. Ndani ya muda ambao amekaa madarakani ameweza kupandisha au kulipa mishahara ya malimbikizo watumishi 116,500 yenye gharama bilioni 199. Nani kama Mama Samia?
Mkutano huo ulienda sambamba na zoezi la kuweka jiwe la msingi katika ofisi ya CCM wilaya Kibiti pamoja na kutembelea ujenzi wa ukumbi wa mikutano ambao unaendelea na ujenzi. Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kukomenti. Kutoka Kibiti mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.